Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Katika darsa yetu ya kitab Al-Adhkar cha Sheikh al-Islam Al-Imam Al-Hafidh Muhyiddin Abi Bakar Yahya bin Sharaf An-Nawawi, tumefika
Abu Zakaria.
na Abu Zakaria Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi, tumefika katika mlango babu duai linsani wa tahridhihi liman yudhifu dhaifan. Huu ni mlango wa dua ya mtu na kumfanyia tahridh, kumsongeza kwa mtu mwenye kumwandaa mgeni, mwenye kumkirimu mgeni. Rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea kutoka katika sahihi mbili ya al-Imam Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu naye, qala, amesema, jaa rajulun, alikuja mtu, ila rasulillahi, kwa mtumi wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liyudhifahu, ili apate kumwandaa, ili apate kumkirimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuja kwa mtumi ataka kupewa chakula. Falam yakun indahu ma yudhifuhu, haikuwa kwa mtumi kitu chochote cha kumpatia yule mtu. Alikuja kwa mtume anahitaji chakula, lakini mtume alikuwa hana kitu cha kumpatia. Faqala, mtume akasema, ala rajulun yudhifu hadha rahimahullah, je, kuna mtu yoyote atamchukua huyu akamkirimu akamwandae? Rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin, amin.
Manake dua tayari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Nake yoyote atakayemchukua mtu kama yule ashapata dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Faqama rajulun min al-ansari, akasimama mtu kutokana na Ansari, fantalaka bihi, akashopoka na yule mtu, akaondoka na yule mtu kwenda naye kumkirimu. Wadhakara alhaditha, na akaitaja hadithi mpaka mwisho, na hadithi yenyewe ni hii ambayo kwamba itakuja. Babu thanai ala man akrama dhaifahu. Hadithi hii moja imekuja katika mlango huu na imekuja katika mlango wa pili. Kwa ajili hii hadithi moja ni dalili katika milango miwili. Ni dalili katika mlango wa kwanza, duaul insani wa tahridhuhu liman yudhifu dhaifan, na ni dalili ya mlango wa pili, babu thanai ala man akrama dhaifahu. Mlango wa pili ni mlango wa sifa au kumsifu yule mtu ambaye kwamba amemkirimu mgeni wake. Rawaina, tumepokea fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili ya al-Imam al-Bukhari na Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu na yeye, qala, amesema Sayyidina Abu Huraira, jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, inni majhudun, mimi nimepatikana na jahdi, shida, taabu, njaa. Manake ni mtu ambao kwamba hali yangu ni ngumu, niangalilia ya Rasulullah nipate kitu kula.
Fa arsala ila ba'dhi nisaihi, Mtume hapo akamtuma mtu kwenda katika baadhi ya majumba zake, wake zake, nyumba moja ya mke wake. Faqalat, akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa na yule ambaye kwamba amekutumiliza kwa haki, manake na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma indi illa ma'u, sina chochote isipokuwa maji tu. Nyumba ya Mtume hiyo, eh? Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amwambia mtu haya, na ni wake za Mtume na ni Mtume, si wake zetu. Manake ikiwa ni wanawake wetu, waweza kukwambia sina kitu, ukaenda kufungua kipochi, hata mwenyewe utashtuka. Lakini akwambia hakuna ila maji, manake ni maji tu iliyoko nyumbani. Thumma arsala ila ukhra, kisha ule aliyerudi akampatia jawabu Mtume kwa mke wako asema hivi, akaambia na kwa mke mwingine. Faqalat mithla dhalik, mke wa mwingine naye akasema hilo hilo pia, ya Rasulullah, hakuna kitu, tuko na maji tu. Hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, Mtume akatuma majumba yake yote, na kila ikifika kwenye nyumba, ule mwenye nyumba amwambia, enda kamwambie Mtume hatuna ila maji tu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii atuonesha namna gani Mtume alikuwa akiishi, namna gani kiongozi alikuwa akiishi. Sayyidatuna Aisha alikuwa sema pengine miezi mitatu ikipita sisi hatujui kuwasha moto nyumbani kwetu, manake hatuni chai, hatuli uji, hatuli chakula. Masahaba akaambia ni kitu gani alikuwa mukila? Akaambia alikuwa tukila tende na maji. Tende miezi mitatu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyostahimili na alivyopata tabu kwa ajili yako wewe. Leo huyu Mtume Muhammad kwa kustahimili kwake, sisi leo tumekuwa tustarehe. Na ni kawaida mtu mkubwa hupata matatizo ili wastarehe wengine. Leo tufikirieni Mtume amekuja hapa leo, kama leo tuambiwa Mtume yuaja kwako, utampikia vitu vingapi? Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila kitu unachoona kizuri utamfanyia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa hakuvijali vitu kama hivyo. Wake wote ikawa kila mmoja akisema sina kitu, kila mmoja akisema sina kitu. Faqala, Mtume akasema, man yudhifu hadha al-lailata rahimahullah, nani atamkirimu huyu, atamuandaa huu usiku wa leo, atamchukua, amekuja kutaka chakula, amchukue nyumbani, ampe chakula, ampe pahali pa kulala, na Mwenyezi Mungu atamrahamu. Faqama rajulun min al-ansari, akasimama mtu kutokana na maansari. Faqala, akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitamchukua. Kwanza nitamchukua na ukarimu, kisha nitamchukua, nataka hii dua yako rahimahullah, ni dua kabuli hiyo. Na mtu mwenyewe ni Abu Talha Zaid bin Sahl al-Ansari, maarufu ajulikana Abu Talha Ansari. Akamchukua ule mtu, na kilomfanya kumchukua ni hayo, kwa ajili na yeye amemchukua, hajui nyumbani kuno kitu gani, lakini nitafanya njia yoyote, lakini nisikose dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ana ya Rasulallah, mimi. Fantalaqa bihi ila rahlihi. Ngala lugha ya Kiarabu ametumia fantalaqa, sio fadhahaba bihi au famasha bihi. Fantalaqa maana alikwenda naye haraka, so mwingine akasema mtaka yeye. Sisi tunasema akashopoka na yeye, manake alipopata nafasi akamchukua kabisa, so mwingine akataka yeye akakosa fadhila hii ya ishara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii namna gani watu walikuwa na hamu ya wageni. Sisi waweza kuja mgeni pahali ikawa kila mmoja uangaliana, tamchukua wewe, tamchukua mimi, na basi leo mchukue wewe, wewe mpangia mwenzako eh? Basi leo mwaka mwingine akija inshallah tutapanga sisi, au siku nyingine akija hawa hapo hapo haraka. Ila rahlihi, akenda kwenye rahli yake, sehemu yake, mashukizi yake, au kwenye nyumba yake. Faqala limraatihi, akamwambia mke wake, hal indaka shay'un, je, kuna chochote? Hii ni dalili kwa alipomchukua hajui kama nyumbani kuna kitu eh? Hajui, nake kama ajua angemwambia Lete, tumekuja na mgeni. Hal indaka shay'un, manake nimekuacha hakuna kitu, pengine kuna baraka imekuja. Je, kuna chochote? Qalat la, kaambia sina kitu, illa qutu sibyani, no chakula cha watoto tu hawa vijana hawa watoto wadogo hawa ndio no chakula chao. Faqala, akamwambia sasa Abu Talha akamwambia mke wake, fa'allilihim bishay'in, wapumbaze kwa kitu, fanya fanya walale hawa watoto, hicho chakula usiwapatie watoto. Alilihi manake yani wapumbaze, waambie maneno mazuri, waimbie ili wapate usingizi, walale haraka. Kisha akamfundisha sasa, hakuna na mimi nishakuja na mgeni wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuwaje? Fa idha dakhala dhaifuna, basi akiingia huyu mgeni wetu, fa atfi isiraja, izime taa kuegiza, wa arihi anna naakulu, na muoneshe kama sisi twala. Fa idha ahwa liyakula, akiwa yuwala, manake akipomoka yuwala, akiendelea kula, faqumi ila siraji hatta tutfiihi, inuka uende kwenye taa ufanye mpango mpaka ile taa uizime. Faqa'adu, wakakaa, wa akala dhaifu, na mgeni akala. Manake kulikuwa na chakula cha kumtosha mtu mmoja tu, manake chakula cha watoto wadogo cha kumtosha mtoto mmoja. Sasa na mgeni kawaida hali bila ya mwenyeji, na hii ndiyo katika ukarimu, katika akhlaki za kumwandaa mgeni, za kumkirimu mgeni, ni ukae ule na mgeni wako. Sasa ule mgeni atakataa kula, sasa fanya nini? Na chakula ni kidogo, weka chakula. Baada ya kuweka chakula, ukituona tumeanza kupeleka mikono kula, wewe inuka uizime ile taa. Ukiizima taa, ule mgeni atatuona twafanya nini? Twala. Sisi tutatoa mikono yetu, tutamwacha mgeni ale mpaka ashibe, sisi tutalala na njaa. Hakadha adhiafa, huu ndo uandazi, huu ndio ugeni. Mtu akipatikana na mgeni hutoa kile kitu chake cha thamani zaidi. Sio sisi leo tukipatikana mgeni kwanza enda jikoni, umepika nini? Hizi weke kwanza, hizi weke kwanza, hizi tatufaa usiku. Tule mgeni tule, ule na mgeni na kingine. Lakini angalia watu walivyokuwa na ukarimu. Falamma asbaha, sasa alipopambaukiwa asubuhi, alipoingiliwa na asubuhi, ghada ala rasulillah, alireuka, manake alikwenda maharaka mapema kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, akamwambia, qad ajiba Allahu min sun'ikuma bidhaifikuma laila. Mtume huko ashaletewa habari kuwa watu fulani ule uliompatia mgeni Abu Talha Zaid bin Sahli al-Ansari amefanya kitu fulani. Kwa hivyo akaambia Mwenyezi Mungu amestaajabu, maana kustaajabu amekipenda kitendo chenu mlichokifanya usiku, kuzima taa na kumkirimu mgeni na kumpatia kila kitu. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii ni aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wayuthiruna ala anfusihim, wazitanguliza kuliko nafsi zao, walau kana bihim khasasa, hata kama walikuwa na haja kubwa, lakini wako tayari wakose wao apate mwingine, wako tayari wao walale na njaa, wao walale bila chochote, lakini mwenzao au mgeni wao apate. Na hii ni sifa za maansari wote, hii ni sifa za maansari. Lake sifa ilikuja kusifiwa, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
على خصف.
Ndio kwambia mtu sadaka ambayo kwamba ataka aitoe ni utoe wa anta shahihun sahihun, wewe kile kitu akihitaji. Mimi nimetoa kitu na hiki kitu ninao haja Na ni mzima mzima, lakini sio nimeletewa chakula cha sukari, mimi no sukari sili, basi peleke jirani akirahamu. Kitoe na mimi nakihitaji, yani nakihitaji tena sahih shahi, uno haja nacho kile chakula, lakini umpe. Nguo weno haja nayo umpe. So kwa nyingine hazina thawabu sinao. Kwa hadithi ya Mtume, mtu akivaa nguo mpya itoe ile ya zamani ampe mwingine, lakini katika ukamilifu wa kutoa ni kukitoa kitu ambacho kwamba wewe wakihitajia. Qultu, asema alimamu Nawawi katika hii hadithi, wa hadha, na hili ambalo kwamba limetajika, mahmulun, ni lenye kubebwa, lenye kuingizwa au lenye kukubaliwa au ni lenye kufanywa, ala anna sibyana, kuwa wale watoto ambao kwamba huyu Abu Talha amemwambia mke wake alilihim, lam yakunu muhtajina ila taam, walikuwa hawahitaji chakula wakati ule. Inawezekana ikawa ni hivyo kwa ajili lau kama wahitaji chakula, mafsada haiwezi kuondosha mafsada mengine au kuleta mafsada mengine katika kaida. Huyu enao haja na huyu enao haja, huwezi kumwachisha huyu naye iko kwake, ukamwachisha huyu ukamdhuru. Sasa amempata ule, hawezi kuwadhuru hawa. Kama katika masala ya qurab, masala ya kujikurubisha, la ithara fil qurab, hakuna ithari katika mambo ya qurab. Mathalan uko katika msikiti, swafu ya kwanza, huwezi kumwachia mwingine, wewe ndio pahali pako. Sasa inawezekana kwa wale watoto walikuwa hawahitaji chakula hajatan dharuriyatan, haja ya kidharura, kuliko huyu alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna aladata, kwa kuwa kiada, anna sabia, kwa mtoto mdogo, wa in kana shabanan, hata akiwa ameshiba, yatlubu taama, akitaka atefuta chakula, idha raa man yaakuluhu, akimwona mtu yuala chakula. Kawaida watoto wadogo amechukua namna hiyo. Mtoto mdogo hata akila namna gani, akimwona mwenzake hula naye atataka tena kula. Wayuhmalu, na yawezekana fi'lu rajuli, hiki kitendo cha mtu yawezekana kuwa amekifanya, walmar'ati, na mwanamke, ala annahuma, juu la kuwa hawa wawili, athara binasibihima dhaifahuma, walimtanguliza ule mgeni wao, wayuthiruna, kwa lile fungu lao. Cha mtoto kilibakia vile vile, cha mtoto kilibakia vile vile, lile fungu lao ndio waliowapatia ule mgeni. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ni mzuri, ni mjuzi zaidi. Na hadithi kama hii yatusomesha mambo mingi, lakini makusudio ni kutafsiri tu, lakini atusomesha namna gani masahaba na namna gani mtume alikuwa akiishi na namna gani hali ngumu. Wasadda min saghabi ahshaahu watawa tahta alhijarati kashhan mutrafa aladami warawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi faharaha ayyama shama.
Ayyama sallallahu.
Mtume namna gani alivyokuwa ameishi na umasikini na uwezo ambao kwamba lau kama alitaka ingalikuwa dunia yote ni yake, lau kama alitaka. Mlango mwingine, babu istihbabi tarhibi linsani bidhaifihi, mlango wa kupendekeza kumkaribisha, watu wasema kumkongoea binadamu mgeni wake, wa hamdihi, na kumuhimidi Allah Mwenyezi Mungu Taala atukushieo, ala husulihi dhaifan, juu la kumpata mgeni. Ukimpata mgeni utakaomshukuru Mwenyezi Mungu, indahu, kwake yeye, wa sururihi bidhalika, na kufurahika kwa kupata mgeni, wa thanaihi alaihi, na kumsifu, likaunihi jaalahu ahlan lidhalika, kwa kuwa kwake amemjalia ni mwenye kustahiki hilo. Rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, tumepokea katika sahihi al-Bukhari wa Muslim, min turukin kathiratin, kutokana na njia nyingi, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, wa an Abi Shuraih al-Khuzai, na kutoka kwa Abu Shuraih Khuwailid bin Amri al-Khuzai radhiyallahu anhuma, radhiya Mwenyezi Mungu na wawili, anna Rasulullahi, kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, qala, amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote ambao kwamba amekuwa amwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amtukuze mgeni wake. Hadithi hii maarufu. Warawaina, na tumepokea fi sahihi Muslimin, katika sahihi Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu na yeye, qala, amesema, kharaja Rasulullahi, alitoka Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhata yaumin, siku moja, au leilatin, au usiku, ilikuwa ni mchana au ni usiku. Fa idha huwa bi Abi Bakrin wa Umara, pindi amuone Sayyidina Abubakar na Umar. Ametoka mida amuone Sayyidina Abubakar na Umar radhiyallahu anhuma, radhi ya Mwenyezi Mungu na wao wawili. Qala, akasema Mtume, ma akhrajakuma, ni jambo gani ambalo kwamba limewatoa nyinyi wakati kama huu? Manake si wakati wa kutoka, si wakati wa kuwa nje. Mimbuyutikuma, kutoka kwenye nyumba zenu. Hadhihi saa, wakati huu. Qala, wakasema, aljuu, kilotutoa ni njaa. Tumekaa nyumbani hakukaliki, matumbo yalia, njaa ndo imetutoa.
Radhiallahu anhu.
Na katika riwaya nyingine alitoka Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam, mimi akamwona Sayyidina Abubakar waja na huku, Abubakar ndo wapi? Kama Rasulullah, tumbo. Mimi akamwona Sayyidina Umar waja, ya Umar ndo wapi? Akamwambia tumbo. Hao ndo waongozi eh? Tuangalie uongozi wetu wa leo, sio mpaka washibe wao, hao wao hawashibi. Leo kama mpaka washibe wao wakupate na wewe nsahali, lakini waongozi wetu wao hawashibi, hata ukipata vipi hawashibi. Leo kama nsahali washibe wao wakupate na wewe, ingalikuwa nsahali, tungalipata na sisi tungalikuwa kama paka, ukishiba na wewe umtupie. Lakini wao tabu wenyewe hawashibi, kila wakipata ndio kushikwa na njaa zaidi. Kila ndo ule mmoja kwambia, adunia kalmai lmalihi, dunia kama maji ya bahari, kullama izdadta minhu shurban izdadta atsha, kila ukino wazidi kiu, ndo dunia. Kila ukiipata wahitaji zaidi, kila ukiipata wahitaji zaidi. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka mida waona masahaba zake wakubwa Abu Bakar na Umar radhiallahu ta'ala anhu, auliza, nyinyi mboni mmetoka saa hizi? Kwa nini saa hizi mko nje? Akaambia, ya Rasulullah, njaa. Faqala, akasema Mtume, wa ana, na mimi sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa na ambaye kwamba nafsi yake iko katika kabdha yake, la akhrajani alladhi akhrajakuma sallallahu alaihi wasallam, kile kilichowatoa nyinyi na mimi ndicho kilichonitoa. Na mimi nimetoka nyumbani kwa njaa, sikuweza kukaa.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Mtume nao njaa, Sayyidina Bakar nao njaa, Sayyidina Umar nao njaa. Faqumu, asimameni sasa, twendeni tutafute kula. Faqamu ma'ahu, wakasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faata rajulan min al-ansar, wakaenda kwa mtu katika Ansari. Kuna mtu alikuwa na uwezo, wenyewe sema aitwa Abu Haitham al-Ansari, alikuwa na uwezo, alikuwa na mashamba shamba, alikuwa na miti miti, alikuwa na wanyama wanyama. Akamwambia twendeni kwa Abu Haitham, ingawa tutapata kitu chochote cha kutustiri. Fa idha laysa huwa fi baitihi, wakifika kwa Abu Haitham hayuko nyumbani. Mtihani mwingine ule tulomkusudia na yeye hayuko. Falamma ra'atuhu almar'atu qalat marhaban wa ahlan. Mwanamke sasa, mke wa Abu Haitham, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wa nur, Na nur katika uso wa Mtume, na Mtume leo ameingia kwetu. Ni kuna kutaka ruksa kwa Abu Haitham hapo? Hakuna. Marhaban wa ahlan ya Rasulullah, njoo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani kwako huwa ni nyumba yake, hataki idhini. Mtume hataki idhini kwenye nyumba yako, hataki idhini katika pahali popote, lakini alikuwa akitufundisha tutake idhini, na yeye mwenyewe akitaka idhini sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha Rasulullah, akamwambia Mtume, aina fulano, fulani yuko wapi? Manake mume wake Abu Haitham yuko wapi? Qala, akamwambia dhahaba yasta'dhibu lana min almai, amekwenda kututafutia maji tamu, amekwenda kututafutia pengine pale kuna kisima lakini maji ni chumvi chumvi. Yasta'dhibu lana min almai, amekwenda kututafutia, tunasema maji pepo, manake maji tamu. Idh jaa al-ansar, mida Mtume ule ansari ametokea. Fanadhara ila rasulillahi wa sahibaihi, ule akamwangalia Mtume na akaangalia ile sahibaihi.
Sallallahu alaihi wasallam alayhi.
Thumma qala, kisha akasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo Mtume yuko hapa, leo Sayyidina Abubakar yuko hapa, leo Sayyidina Umar yuko hapa, alhamdulillah. Ma ahadun alyawma akrama adhiyafan minni, hakuna mtu leo alopata wageni bora kuliko mimi.
Allah.
Leo Mtume yuko nyumbani kwangu, leo Mtume niko na yeye, leo fadhila kubwa, thawabu kubwa, ukhairi kubwa.
Allahumma salli wa sallim. Allah.
Akawacheka na wafurahi kuwa amempata Mtume. Wa dhakara tamama alhadith, akataja mpaka mwisho wa hadithi. Huu mlango ni kukueleza namna gani mtu kushukuru kupata mgeni. Na mwisho wa hadithi ni nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, baada ya Abu Haitham amekuja, akaambia Abu Haitham mwenyewe akaona kwa Mtume ena njaa, akaenda kwenye tende akakata zile tende, bala zile akazikata na kinini chake kile kikonyo chake kile, akawaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia haya tende, subirini. Ondo wapi Abu Haitham? Asema ndo kutafuta mbuzi niwachinjie. Leo umekuja kwenu kwangu bila kukuchinja, haiwezekani. Mtume akamfundisha akaambia, lakini ukichinja mbuzi usimchinje ule mwenye maziwa. Angalia ule ambao kwamba kiasi ya sisi kutoa njaa tu, ule kuwafaa mbakisheni. Na kwa kawaida umejiliwa na Mtume, si utatafuta ule mbuzi wa kisawasawa mchinjie. Sasa Mtume akajua huwa atakwenda kulifanya lile, akamwambia kabisa, tafuta mbuzi wa kawaida tu, usimchinje ule wa maziwa. Akaenda Abu Haitham mwenyewe akachinja mbuzi, akamtuna mbuzi, akafanya kila kitu ambacho kwamba aweza kufanya. Mtume huku muangalia mpaka chakula kikawa tayari, akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chakula, wakala. Walipomaliza kula, Mtume akamwambia Abu Haitham, huna mtumishi hapa wewe? Huna mtumishi? Asema sina Rasulullah, mwenyewe nafanya kazi zangu. Akaambia haya, ukisikia kumekuja watu mateka kwangu au watumwa wamekuja, njoo nikupatie mmoja, mtumishi mmoja. Siku hiyo Abu Haitham akasikia kuna watu wameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa ni wawili tu siku hiyo. Akaenda haraka kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, haya nimekuja leo nasikia kumeingia watumishi, nataka mtumishi mmoja. Mtume akamwambia hawa wawili, chagua mmoja katika hawa. Akamwambia Rasulullah, ikhtar li, nichagulia wewe. Mimi sawa, lakini nichagulia wewe. Mtume akamwambia mchukue huyu, fa inni raaituhu yusalli, mchukue huyu kwa ajili mimi nimemuona akiswali, manake ni mtu mzuri, mchukue huyu.
Allah.
Kisha akaambia wastausi bihi ma'rufan, mtende wema. Unamchukua umtende wema, manake usimdhulumu, usimpe kazi ngumu, usimpe kazi asoiweza. Ndio tamamu hadithi hii. Ule Abu Haitham akamchukua akaenda naye mpaka kwa mke wake. Alipofika kwa mke wake akamwambia, tumepata mtumishi hapa, mfanya kazi tumefanya, na nimekwenda kwa Mtume, Mtume ameniambia hivi hivi, mwisho akanambia wastausi bihi maarufa, mfanye maarufu. Akaambia haya, alokwambia ni Mtume umfanyie maarufu, utamfanyia maarufu gani mpaka kiwe kile kilima cha Mtume kimekamilika?
Alokuambia ni Mtume, wastausi bihi maarufu.
Haya.
Sasa ile maarufu utakayomfanyia mpaka iwe kauli ya Mtume imekamilika, wasia wake ni ipi? Akaambia tutampa tunachokula, atalala tunapo lala. Akaambia bado kilima cha Mtume kiko juu, wastausi bihi maarufu. Haya, tufanye nini? Akaambia mwache huru. Huwezi kukamilisha kauli ya Mtume wastausi bihi maarufa, na kukupa kwa masharti, ukitofanya itakuwa kwetu ni hasara kubwa. Sasa kubwa, mwache huru, mwache huru. Kala wanawake hawa, hawa ndo wanawake tunawatafuta.
Naam, naam, naam.
Mm.
Mwanamke uko tayari yeye akose, lakini kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Haitham anasema idhhab fa anta hurr, kwa ajili ya kauli ya Mtume wastausi bihi maarufa.
Maarufa.
Huwezi kuitekeleza kauli kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akapata hur. Asema manake ukimpa chakula bado wastausi bihi maarufa iko juu, ukimpa nguo mzuri wastausi bihi maarufa iko juu, ukimpa kitanda chako kulala wastausi bihi maarufa. Kwa hivyo kheri mwache huru afanye mwenyewe. Hakuna maarufu makubwa ya kumfanyia mtumwa kuliko kumwacha huri. Akamwacha huri, ndio tamamu hadithi. Na kwenye hadithi hii twasoma mambo mingi sana, na mambo kama haya yatakikana sisi tujipambe nao. Katika jambo kubwa ni mgeni akija, kile kilichokuweko mpatie. Wenyewe huita al-ujala. Al-ujala Kiswahili cha kwetu, si tafsiri ya Kiswahili cha kwetu, kama kuna cha kwenu mtatuambia, si tuita changusa. Maanake ni kile chakula kilioko tayari ukampatia mgeni. Akiingia mgeni tu, asiingie mgeni asubuhi, naenda kumchinjia mbuzi, ndo kutafuta matunda, ndo kutafuta hiki. Kile kilokuweko kwanza mpatie, kwa ajili hujue na unjaa gani. Huyu Abu Haitham alipoingia Mtume tu kilioko tayari nini? Ni tende. Alimchukua tende akamletea, kisha yuenda kuchinja mbuzi. Sasa mgeni akakaa huku huku lami, hakuivi, hakuivi, hakuivi. Wewe wapika tu masaa matano watu watakunja. Kwanza mlete kile
Haya.
kilichokuweko mpatie, kisha tafuta mengine. Na kisha hapa tunaonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitendewa maarufu na yoyote alikuwa akipenda kulipiza ile maarufu. Saa nyingine ni kwa dua, kama jana mlivyosema, alikuwa akimwombea mtu dua, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu fad'u lahu, akimwombea dua, na akiweza kumlipa alikuwa akimlipa.
Wakafiru.
Kama huyo Abu Haitham amemfanyia maarufu, kisha akaambia wakija watumwa njoo. Walipokuja akaenda akampatia. Babu ma yaquluhu ba'da insirafihi ani taami, baada mlango ambacho kwamba akisema baada ya kumaliza kula. Rawaina fi kitabi Ibn Sunni, tumepokea katika kitabu cha Ibn Sunni, an Aisha, kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhibu ta'amakum bidhikrillahi azza wa jalla wassalati, yeyusheni chakula chenu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Manake mkishakula mtaje Mwenyezi Mungu, ni dawa. Wale wenye kula wakwambia baada ya kula usikia tumbo gesi limejaa, hujamtaja Mwenyezi Mungu baada ya kula. Taje Mwenyezi Mungu baada ya kula, chakula kenyewe mashini zote zitafanya kazi katika tumbo. Wasalati, na kwa sala, na sala ima ni dua au swala ni ile swala pale. Shakupiga chakula chako, usifungue kitambi na ukalala, piga upepo, piga raka mbili. Wala tanamu alaihi, wala musilale baada ya kula. Fataksu lahu qulubukum au fataksu lahu qulubukum, kwa ajili ya kile chakula nyoyo zenu zitakuwa na kaswa, zitasusua. Hivi sasa matabibu wametuambia hivyo, Mtu akila si uzuri hapo hapo ukalala, tembea na nini, lakini ana atabibu al-a'zam wa rasul al-akram sallallahu alayhi wa sallam ashatwambia siku za nyuma, ukimaliza kula mtaje Mwenyezi Mungu, swali, zunguka zunguka.
Tembea tembea, ndio chakula kitakuwa kimekaa vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tumemaliza mlango wa mambo ya kula. Inshallah kesho kitabu salami wal istidhani wa tashmit al-atisi wa ma yataallaqu bihima, wallahu a'lam.